Na Ramso hapa tutakwenda kuzungumza naye atuambie namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo wao wa Ijumaa dhidi ya Young Africans, lakini pia kama mchezaji nini ambacho anajivunia tangu kuingia kwa timu ya KMC. Naam, Ramso, mambo?
Safi tu.
Shwari? Uko fresh kabisa?
Shwari kabisa. Nipo fresh kabisa.
Mambo yanakwendaje hapa KMC?
Mambo yanaendelea vizuri tu. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Nakumbuka mechi ambayo au michuano ambayo ilikutoa sana ilikuwa ni michuano ya Mapinduzi, na baada ya hapo ukajiunga na KMC. Niambie namna ambavyo ulivyotoka Mapinduzi na safari ya kuelekea KMC na mpaka sasa maisha umeyazoea kwa namna gani?
Safari ya kuja KMC kama mchezaji, kwanza nilishukuru Mungu, maana kila mtu pia ana ndoto pia kutoka chini kuja juu. Kwa hiyo nilishukuru Mungu, ila baada ya kufika KMC kidogo ikawa ni changamoto, yani maana nilipata matatizo. Kwa hiyo ikawa nimejiunga na KMC yani na majeraha.
Na umecheza mechi ngapi tangu umejiunga na KMC?
Mechi siwezi kuzijua.
Ni nyingi sana, chache sana au
Ni nyingi kiasi.
nyingi kiasi? Kwa msimu huu lakini nazungumzia.
Msimu huu pia sio nyingi kiasi, maana pia nilipata majeraha.
Injury. Na kwa sasa hivi injury zinaendeleaje?
Sasa hivi nashukuru Mungu nisharudi. Nisharudi, nashukuru Mungu alhamdulillah.
Changamoto ya namba imekuwa ni ngumu kiasi gani kwa upande wako?
Ni ngumu. Kwa hiyo unatakiwa lazima upambane ndo uweze kucheza, bila kupambana huwezi kucheza.
Mchezo uliopita mmepata alama 3 katika uwanja wenu wa nyumbani, lakini pia mnakwenda kukutana na Young Africans nyinyi mkiwa wenyeji katika mchezo huo. Kama mchezaji pengine umejiandaaje maandalizi physically, mentally, psychologically?
Kama mchezaji nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na tusubirie siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu atuamshe salama, tuje tucheze mchezo inshallah.
Matokeo yaliyopita yamewapa nguvu kwa namna gani sasa kwenda kukabiliana na Young Africans?
Imetupa nguvu sana, maana tulikuwa hatupo sehemu nzuri. Kwa hiyo kidogo imetupa nguvu sana.
Kwa namna ambavyo mnatazama mwenendo wa timu sasa, pengine hamna, mnaona mkimaliza ligi nafasi ya ngapi?
Kwenye nafasi ya 4,
Msimu uliopita nakumbuka mlimaliza nafasi ya 5.
Kwenye nafasi ya 4 humo, ya 4 ya 5.
Ya 5 bwana, ilikuwa nafasi ya 5.
Ndio msimu huu yani ni ya 4 ya 5, tutarajie hivyo inshallah.
Ya 4 ya 5. Sawa sawa, lakini namba 4 iko pale Singida. Mnaona mnaweza mkamtoa kwenye nafasi hiyo ya 4?
Chochote kinawezekana.
Niambie wewe binafsi Young Africans namna ambavyo namba zake zinasoma kwenye msimamo wa ligi kuu, lakini pia yeye ni bingwa mtetezi wa ligi kuu, bado pia ameshiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa na ana wachezaji hatari kweli kweli.
Young Africa ni timu nzuri na wachezaji wazuri, na tutaenda kwa kuiheshimu. Tutaenda tutapambana kwa ajili ya pointi 3 na nembo ya KMC.
Mwalimu Kali Ongala anazungumza nini kwenye mchezo huu?
Atakazungumza tukifika siku ya Ijumaa utayaona.
Lakini mnakwenda kukutana na timu ambayo pia kwenye lile benchi la ufundi kuna mwalimu ambaye amefundisha KMC. Huoni kwamba ni mwalimu ambaye anawafahamu vizuri?
Ni kweli anatufahamu, sema sasa makocha ni wanatofautiana. Kwa hiyo kila kocha akija atakuwa na mbinu yake nyingine. Yeah.
Na iwapi hofu pengine yeye kuwepo katika moja ya sehemu ya benchi la ufundi?
Hofu haiwezi kutupa hofu, maana atakuwa hajui chochote kinachoendelea ndani ya KMC.
Lakini kawalea mwenyewe yule, amekaa na nyinyi sana.
Kweli sema sasa ndo mwalimu mwingine.
Mwalimu mwingine.
Kwa hiyo mbinu zinatofautiana.
Unakwenda kukutana na Wazanzibari pale, kuna Mudathiri Yahaya, kuna Ibrahim Bacca, beki kitasa.
Yeah.
Ugumu uko wapi hapo? Na Wazanzibari tunawajua shughuli zenu.
Ugumu upo kwa sababu kila mchezaji anapambania timu yake. Wao watapambania nembo yao na sisi tutapambania nembo yetu.
Ni ngumu ama rahisi kiasi gani kutikisa ukuta wa Ibrahim Bacca?
Ni ngumu maana
Unacheka.
ni beki, yani ni beki mgumu. Sema sasa na sisi tunatafuta kitu. Kwa hiyo kutafuta kitu lazima Tupambanie ndo tutakipata hicho kitu.
Ni mchezaji gani ambaye pengine unajifunza kupitia yeye? Kuna vitu unajifunza kama mchezaji ukimwangalia na wewe kuna kitu unajifunza kupitia yeye.
Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca. Zanzibari mwenzie huyo. Nini ambacho ukimtazama Ibrahim Bacca, ukijitazama na wewe unahisi kuna namna unatakiwa kujifunza kwa Ibrahim Bacca?
Yani najifunza vitu vingi tu kutoka kwake kwa sababu performance yake, yani mechi zote performance ni ipo vile vile, haishuki.
Una ndoto siku moja kuja kucheza naye timu moja?
Nayo ndoto hiyo.
Ndoto hiyo unayo? Ukiwa toka umeanza kumfuatilia ama ulivyoingia tu KMC?
Ibra Bacca yani. Ibra Bacca mimi yani toka mdogo hivi niko naye.
Au ni mmekuwa wote mtaani kwako?
Kacheza timu ya mtaani kwangu kabisa.
Ibrahim Bacca ulivyokuwa unacheza naye kipindi kile alikuwa ni mchezaji wa namna gani? Na ukimwangalia sasa hivi kuna vitu gani ambavyo vimebadilika kutoka kwake?
Kwanza alivyo toka alivyo huko nyuma na sasa hivi upambanaji wake ni upo vile vile.
Kwa kipaji kilianza kuonekana huku akiwa mnaita Chandimu eh?
Toka chini.
Au ilikuwa michuano gani?
Hamna ligi kabisa, yani ligi za vijana.
Ligi ya Zanzibar. Okay.
Toka ligi za vijana.
Ulikuwa naye timu moja.
Yeye yupo kubwa, yani yupo juu, mimi nipo timu ndogo yake.
Baada ya mechi Ibrahim Bacca alikuwa ni mchezaji wa namna gani?
Baada ya mechi.
Yaani mkimaliza mechi pengine labda ikatokea mmefungwa ama mmefunga, alikuwa anaongea nini na nyie?
Yani ni mtu poa kabisa. Yeye hana masikitiko. Yeye kazi yake kuingia uwanjani ni kupambana tu.
Kupambana.
Basi.
Sasa wakimtazama Ibrahim Bacca wanasema kwamba ni mchezaji ambaye ni mkavu sana. Yaani mchezaji ambaye sio rahisi kumuingia wala kumzoea. Ni kweli?
Ni kumzoea kivipi?
Yaani kuwa naye na ukaribu, yaani sio muda mtu wa kuchekacheka sana.
Hamna, mbona yani ni mtu poa kabisa. Yani hana noma kabisa yani. Anacheka kabisa yani.
Vitu gani ambavyo alikuwa hapendi pengine kwa namna unavyomfahamu?
Yani hapendi ukae naye afu yani hapendi ukae naye afu uswali.
Akiwa kambini kuna vitu gani alikuwa havipendi? Kuswali. Ibrahim Bacca ni mtu wa kuswali eh?
Sana.
Sawa sawa. Mazoezini alikuwaje kambini? Anawahi, mtu wa kuwahi ama
Ni mtu wa kuwahi kila kitu, mtu wa chapu tu.
mtu wa chapo? Na mazoezi yakiisha alikuwa wa kwanza kuondoka au alikuwa wa mwisho?
Yeye kila kitu chapu.
Chapo. Sawa sawa Ramso, mimi nikutakie kila la heri kwenye mchezo wenu. Lakini unakwenda kuvaana naye Ibrahim Bacca.
Asante sana.
Na mmecheza wote.
Sawa. Kila mmoja anapambania nini yake.
Battle litakuwaje wewe na Ibrahim Bacca?
Bato watu wa mbele, sio mimi.
Lakini si mmecheza, kuna namna unamfahamu vizuri kuliko wachezaji wenzio.
Kila mtu anakupambana kwa kivyake yani.
Wewe ni wewe, Bacca ni Bacca. Sawa sawa.
Ukimaliza mpira hapo ndo fresh.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante sana.